Oa, wewe mbona unazagea vipi?
Sasa samahani bro.
Rusha mchanga wewe.
Lakini bro liko mbali sana. Bro, njoo uje wewe rafiki yangu, mimi nimechoka ujue bla zangu ujue. Nisaidie bwana. Firauni, njoo nisaidie bwana.
Sasa wewe, ya demu wako wewe, shimo nchimbe mimi. Mimi yule demu wangu, demu wako wewe.
Demu wangu mimi.
Sasa nakwaje nchimbe mimi?
Ah, kweli mwanangu rafiki.
Utamu alinipa mimi yule.
Hapana, hapana bro.
Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai.
Oya. Umesikia? Umeona yule jamaa anayekuja?
Na yule mweusi.
Yule yule.
Mbona mapepe ongee vipi?
Yule pale kakake na Zarubia.
Akanizarubia.
Kakake na Zarubia, umeona anakuja. Sasa sikia mwanangu.
Sikia, wewe usiogope tupite tuondoke.
Asiogope nini mwanangu, mimi binadamu bwana, sikiliza. Tutakutana mbele. Tutakutana mbele babangu.
Oa, wewe.
Nakuja.
Vipi?
Samahani ndugu yangu. Hivi rafiki yako ana matatizo gani?
Rafiki yangu nani?
Mambwende. Nampigia simu zangu hapokei. Isitoshe kwamba dada yetu ana siku ya tatu nyumbani haonekani. Alafu yeye ndio mwenzake. Mama anamtafuta sasa, nataka tujue kwamba yupo naye au la. Nampigia simu hapokei.
Mimi mwenyewe simu zangu apokee huyo mtu. Alafu sijui ya vipi na simuelewi wala nini.
Sasa mimi nakuomba kama utakutana naye muelekeze kwamba Shabani alikuwa anakutafuta kwa sababu ya kujua dada yake Zai yuko wapi. Maana siku ya tatu bi mkubwa anamtafuta hali nyumbani kwa sababu pumbavu wao bwana.
Haina noma. Mimi nikiona naye nitamsomea kesi yake.
Ah, basi sawa ndugu yangu.
Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai,
Umeishia wapi?
Yaani mjomba, nimehangaika kote kumtafuta lakini sikufanikiwa kumuona.
Hata kwa hiyo bwana wake umeshawahi kwenda?
Huyo mtu unamzungumzia mjomba, nampigia simu inaita tu, inaita, apokee simu zangu.
Itabidi tutumie njia mbadala.
oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai.
Mimi jamani, niteka wapi sura yangu jamani, mpenzi wangu.
Oya.
Firauni babangu, nisikilize basi mimi livi mialoni. Acha babangu, nione huruma mimi mfiwa, mimi mkama lemba kama.
Acha mapepe basi. Nini sasa?
Umesikia babangu?
Episha kwanza.
Mama Oh. Hii. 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 Ah. Oh.
Mambwende. Mambwende. Huu msala wako.
Mimi tena.
Huu msala wako.
Wakati hapo kwenye chumba chako hicho lazima msala wangu.
Oya babu, tena usongezo kauli.
Basi umenyamaza.
Beba mzigo wako ntoka nao. Ubeba mzigo wako ntoka nao.
Sasa sawa sawa.
Beba mzigo wako ntoka nao. Wao Joshua nitafutia ngani ujue Mambwende.
Sawa. Nasemaje? Nasemaje? Aibeba ring. Maiti. Aibeba ring. Yes.
Usilete mapepe ujue.
Balia. Baka balia. Bwana MC, baka MC chipalepa. Nani? Nini? Kwani geto la nani? Subiri kule.
Mambwende kafungua mlango.
Ah, tulia baba eh. Tulia baba wewe.
Mambwende nitakuchenchia ujue.
Kwani geto la nani?
Sasa unajua ufunga upiga hodi nani? Sasa hata mapepe.
Kwani wewe unajua? Tulia bwana. Au mapolisi. Mapolisi.
Hebu tulie Mambwende, mapolisi wanakuja saa ngapi bwana?
Unaenda kufungua wewe?
Afungue wewe, tuna mwenye geto. Kafungue bwana.
Ah, mwenye geto. Mwenye geto. Kumbuka ndo mwenye maiti, unalijua?
Nisaidie.
Na tulie. Acha mapepe.
Kantisha. Yaani mpenzi wangu namuogopa. Kaze. Sema kati ya mdomo wazi sasa maiti.
Karibu.
Bana, nimekuja kufuata pesa ya taka na pesa ya ulinzi.
Ila takataka na hela ulinzi, au sio?
Taarifa zako serikalini zipo kuwa wewe ni mtata sana kulipa hizo pesa ya taka pamoja na pesa ya ulinzi, na kila watu wanapofika hapa inakuwa ngumu kuonana na wewe. Sasa ukiangalia taarifa zako hapa unagundua kwamba nyumba hii sio ya kulipa taka, na nyumba hii sasa inafika miezi 4 haijalipa taka. Kwa hiyo mpaka nimefika mimi hapa, naomba uchague kitu kimoja kati ya viwili. Nitoke na wewe mpaka twende serikali za mitaa, au unipe pesa ya miezi 8.
Umesikia mwanangu? Mimi mtoto wa kiume mwenzako, sawa? Nikikwambia sielewi nielewe. Nenda baadaye rudie lako.
Oh Zai, umeacha kizaizai.
Mimi mnakuwaga manyungu.
Oh Zai, maiti ya Zai.
Hapana, namkumbuka Zuchu na mpenzi wangu maiti ya Zai, maiti ya Zai, naita Haiti Ali, ni Ali, Ali amefariki.
Mwenye kiberiti. Oi, oi vipi wewe?
Jamani, kwema?
Kwa vipi wewe, mbona mapepe?
Didi tu vipi?
Ah, kumbe mpo na Firauni.
Mbona mapepe?
Ah, sasa samanini kaka Firauni, niko nakomba mara moja na mazungumzo na wewe muhimu sana, very important information. Please give me a moment to talk with you.
Kama anaturusha huyu.
So informa na wewe mwangalie kibwenzi chake kama cheza ex na Uturuki. Tulia wewe. Bwana Firauni.
Niambie.
Mimi bwana nimekuita hapa. Washikaji zako so korofi korofi.
Ongea kilichokuleta, unasemaje?
Umesikia Firauni babangu, mimi nimepata demu, umenipata huyo demu bwana. Wenye Mbosso anasemaje? Kashanipiga sana vizinga. Amenana mayatimba, amenichukulia poa. Mtoto wa town. Yani yule mwali amekula vyangu we, kanifurusa. Sasa leo ameingia kwenye target. Wazungu wanakuambia shot on target. She in on target my life. Yani kwa kifupi mimi nimekuja kwako nataka key. Naomba ufunguo wa maisha, mpaka funguo wa maisha, naomba ufunguo wa nani wa ghetto. Kufungua maisha na ufungua nani wa elimu. Ila kwako mimi nimepata funguo ya ghetto babangu.
Hivi unajua kama unajisahau mwanangu?
Kwenye mashuka pale kufua nitafua baba.
Ah, mimi siongei.
Firauni
Sijiongeleshe mwanangu.
atakuja na kanga yake.
Usijiongeleshe.
Sawa baba.
Zingatia kia.
Firauni, nikwambie kitu. Nikwambie kitu babangu. Ukifa wewe nizikwe mimi. Mimi nitawaambia ndugu zako.
Oya, acha maneno mengi, zingatia.
Nizikeni baada ya Firauni mnizike mimi. Wewe ndo Firauni bwana. Hakuna kama wewe babangu.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai,
Mimi ndo ninapompendaga mpenzi wangu. Hana hata shida maskini ya Mungu. Mshamba mimi nimejipanga leo basi hana hata tabu. Na anajipanga zaidi. Animuulize kafikia wapi. Tutululu Zai. Zai. Zai Kiwangwa. Zainabu Kiwangwa. Inaita. Angejua na ugwadu. Zai mpenzi. Naam.
Nisikilize basi mpaka napata kigugumizi. Nisikilize basi mpenzi. Uko wapi kwanza? Nataka nijue wewe uko wapi. Upo kwenye chipsi? Hapo kwa Kimbawa? Sikiliza bwana. Unataka kula, unataka kula nini hapo? Sikiliza, funga, funga, funga wa mzigo uje ulie huku huku. Wewe unajua mimi nimejishajipanga alafu naita mpaka kijinga. Nisikilize Zai. Listen me very careful. I want to learn you. Yes. Alafu kitu kingine Zai, kama ulikuwa hujui, mimi hapo mimi famous. Mimi hapo wananijua. Kwa hiyo unavogandaganda hapo ninavyokupigia pigia simu, watu wote wanakuona wewe, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unafanya ubadhadhi? Sawa, mimi nipo kwenye geto la Firauni hapa. Chukua hata bodaboda hapo. Muulize hata Nurdin Mbegu hapo, muulize wewe bodaboda Nurdin Mbegu, muulize bwana, mimi naenda kwa Firauni. Unaelekezwa kwa Firauni wapi? Sawa. Firauni mkubwa, sio Firauni mdogo, Firauni mkubwa. Ukimkuta kuna bodaboda wao, kuna wana mwenyekiti wao hapa anaitwa Said nani, si nani, Faisal Makasi, si Faisal Makasi ndio mwenyekiti wao bodaboda hapo. Ukimkuta huyo jamaa mrefu mrefu kama nani, kama Aziz Ki, muulize. Ukimkuta Said Kalago muulize. Ukimkuta huyo nani huyo Nurdin Mbegu muulize. Kwa Firauni nani asemjua Firauni mdogo wala Firauni mkubwa? Njoo hapa. Sawa. I'm waiting for you. Thank you so much. Wewe unataka kula kila mtu akuone hapo, unakula alafu unakula alafu kuna vitu vingine. Njoo huku tuje tucheze sebene. Mambo gani hayo? Ukakae kae unakaa huko wakati kuna njoo huku uwanja wa Taifa ndo tuje kula huku huku uwanja wa Taifa na tucheze mpira huku huku. Mpaka kijinga.
Oh Zai, maiti ya Zai,
Wezai.
Abe.
Kwa mbona unachezea simu muda mwingi? Yaani kinachokufanya ucheze simu muda mwingi nini?
Kuna kitu nakimalizia hapa, yani usijali.
Hebu weka simu pembeni huko bwana. Unamalizia.
Mimi nimekuja kwa ajili yako, wewe hata usijali.
Maliza.
Penzi sawa?
So hebu weka simu pembeni bwana, hebu acha ujinga bwana. Mimi nimekusubiria kwa muda mwingi. Fanya bwana mambo. Sasa sikiliza. Nisikilize mpenzi wangu. Wewe una moto. Yaani wewe unasisimuka. Sasa umesikia mpenzi wangu. Wacha niende chooni nikajiweke sawa kwa sababu tunajua nilivaa kilemba cha babu. Unajua mwani. I'm coming. Nakuja mpenzi. Nini?
Mbona leo?
Wewe unataka tuailishe, shajua. Wewe unataka tugailishwe na hapa pagailishwi kitu. We!
Hamna.
Nimetumia shilingi ngapi? Chipsi pale na nauli, acha ujinga wewe. Nakuja sasa hivi.
Ah! Mama. Ah! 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 Mm. Ah! Ah! Mm.
Baby. Baby.
Ah!
Tulia, tulia. Baby tulia. Baby, subiri. Subiri. Tulia, tulia. Zai, Zai, usilalamike.
Oh my God.
Hebu leta simu tumpigie mamako.
Ah.
Jamani, jamani, jamani. Tulia basi Zai, mbona na Zai naye unakuwa kama sikiliza, subiri kama Firauni. Nakuja.
Ah. Mungu wangu. Ah. Ah. Ah.
maiti ya Zai, oh Zai, umeacha kizaizai.
Nataka kubwena sijabwena. Ndio maana watu Ulaya wanadili na maroboti tu. Maroboti hayafi.
Oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai, magetoni hatukai.
Mume, karibu.
Mama
Shem, karibu. Nimewasubiri kweli yani.
kafufuka.
Oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai.
Mbona tafuta matatizo askari wangu?
Firauni.
Unaniingiza kwenye majanga ambayo hayapo mwanangu Bwende.
Hata Firauni mbona unanipiga kama mtoto mdogo? Firauni mbona unanifanyia hivyo mimi? Kwa nini unanifanyia hivyo mimi mwana mwenzio kila wakati kuninionea kila wakati jamani?
Wewe mimi unanichukuliaje mimi? Au mimi wewe kwa sababu unanisaidia kila wakati unataka kunionea mimi? Mimi sipendi. I don't want it.
Oh Zai, maiti ya Zai.
Hodi. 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 Halo. Nimekuja hapa mtaa kwa Sabuni. Nimekuja kwa huyu kijana ambaye anayesumbua kulipa hela ya taka na hela ya ulinzi. Huyu nilikuwa nahitaji tumchukulie sheria. Afande Amadi yupo hapo? Basi nitakuja mwenyewe hapo kituoni. Huyu kijana amekuwa msumbufu, anaisumbua serikali kwa sasa. Sawa, nakuja hapo mwenyewe sasa hivi.
Mjomba,
Naam mjomba.
kwa hiyo umemtafuta kokote hujamuona?
Mjomba, tumezunguka sana mjomba, tujamuona. Na wakati anaondoka aliaga anaenda kwa rafiki yake. Na hata huyo rafiki yake tumempigia simu hapokei.
Ila mimi nilikuwa na wazo mjomba, tuchapishe picha yake tutangaze hapa kijijini kote.
Wazo ile mjomba sio baya, wazo zuri sana. Nafanya huo mpango.
Mjomba, hata wazo la dada ni nzuri sana, kwa sababu tumehangaika tangia alfajiri mpaka saa hizi sijabahatika kumuona Zai. Mimi naomba tuelekee kituo cha polisi ikiwezekana hata saa hizi, ili mradi tu tujue wanafanyaje, watusaidie kwenye jambo hili.
Kituo cha polisi mjomba huwa washindi kitu. Nafikiri wanaweza wakatusaidia zaidi. Wazo lako sio baya. Tutalichukua kama lilivyo. Sawa mjomba? Fanye hivyo.
Mambwende. Habari cha kukataza. Mbebe bwana tutoke bwana. Nini wewe?
Tunamzoka ndani ya dakika nyingi.
Zai. Zai. Mpenzi wangu Zai.
Kwa babu, mimi nitakuachia ujue mzigo wako.
Usipuuze, usipuuze wangu na
Ah, njoo mshike wewe.
Mola wangu nipe subira mie. Mola. Mola.
Pia mshingo.
Mola. Mpaka Mola. Yani Mola wangu nipe subira. Ya Rabbi, wewe Sara, unanisikia?
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, Magetoni hatukai.
Oya. Oya. Ni Firauni. Umemwona yule mwamba anayekuja yule? Yule mwamba yule mwenye kipara yule. Yule mwanangu anangenga kinoma noma. Yaani hapa mimi nikimuona naona mishuzi mpampa. Nya nagonga debe. Sasa sikia mwanangu, mimi nakula kona, wewe meza chochoro. Baridi mwanangu kibampani.
Oya, waja fresh.
Oya. Oya, umesikia Firauni? Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Nenda kule kwenye ile shimo tulipochimba kule, kaangalie noma. Wazungu wanakwambia go to check the clear location. Umenielewa vizuri?
Wewe unanituma.
Sio kukutuma, mimi sina mzigo. Basi beba wewe, mimi niende. Kavu mwenyewe. Dry. You are dry. You are so dry. Chafu mwanangu. Chafu mwanangu. Chafu.
Ikoje pale?
Baridi. Mshikaji mwenyewe hata kutokea hapa. Hey, rafiki yangu mbona nakwambia yusho mtoto huyu. Njoo haraka. Hii maiti inaoza. Wewe mwanangu, wewe miusho wewe. Wewe muda wote ulikuwa unafanya nini huko mwanangu? Wewe hujui kama mimi nimebeba mzoga? Tufanye haraka tubebe. Hapa mbwela mbwela, tufanye haraka tubebe. Sasa bwana.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai.
Firauni. Fanya haraka. Ah! Mama! Wewe!
Mambwende!
Abe!
Mambwende!
Na.
Naomba unirudishe nyumbani. Ninaomba unirudishe nyumbani.
Mama eh.
Ndugu zangu wananitafuta. Haraka!
Sasa maiti ya Zai. Tuondoke. Tuondoke. Tuondoke babangu. Tuondoke.
Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia, oh Rabana, zaidi Rabana,
Oya Mambwende. Sasa mwanangu njia uchawi.
Tubadilishe kivipi sasa? Na kwa mfumo upi? Which purpose can change the way?
Hii mwanangu anaweza kutana manyungu njiani. Tukatishe huko.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe I have a more common sense. More common sense. Wewe unaponiambia tusipite njia, tusipite kwa mfumo upo. Au manyungu, wani manyungu hatuwezi kuamudu.
Hapa tukatishe, tusinyoshe na njia.
Au nyungu tunaishi nao. Mimi mwenyewe naweza kuishi nao nyungu. Serious, I'm telling you. Nyungu can fight with each other.
Wewe unaweza kushinda nyungu wewe.
Nielewe. Nani mimi? Baba nikuulize wewe unaweza? Wewe siwezi mimi.
Acha maneno mengi, katua tupite hivi.
Baridi. Pita hivi angalia. So.
oh Maulana, tuepushie mabaya, oh Rabana, tunakuomba Maulana, oh Rabana, tuepushie na haya.
Unaona? Unaona?
Nimeona babangu.
Yenda kifua afu ndio.
Au mwanangu na machale kinoma noma. Yaani hapo tulipobadilisha njia ndio nimekuelewa wewe conscious. Wazungu wanakuambia
Acha kile tupeleke mzigo ndani.
baridi mwanangu. Ah, wewe mwanangu wewe kiboko. Wewe mwanangu mapicha ya Kiindia ulikuwa unaangalia kwa faida.
Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia, oh Rabana, zaidi Rabana,
Halo. Jamaa naona wameingia hapa na maiti na wametoka hawana maiti. Njoeni na maaskari tuje tukamate na kidhibiti hapa. Njoeni haraka na waona kabisa hapa naongea na waona. Njoeni na waona. Na waona kabisa. Haya haya haya. Haraka chapu.
oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai, umeacha kizaizai, oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai, mtaani hatukai. Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia, oh Rabana, zaidi Rabana, oh Maulana, tuepushie mabaya, oh Rabana, tunakuomba Maulana, oh Rabana, tuepushie na haya.
Ndio baba. Nakusikiliza bro.
Oya, mimi tunaenda mpaka wapi mwanangu?
Mimi niko nakufuata wewe kakaangu.
Oya, yaani mwanangu ungejua mwanangu, oya ungejua mwanangu ninavyokuchukulia askari wangu ujue. Yaani ungekuwa mimi sio kuongozana mpaka hapa ambapo tulipofika ujue. Oya, wewe umeshauza utu wangu mwanangu kwa ajili ya mambo yako askari wangu. Nimeacha geto langu, nimeacha vitu vyangu kibao mwanangu vya samani babu. Wewe ndo unanikimbiza mji ujue. Alafu nataka tuendelee kufuatana.
Samahani bro. Basi labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi hapa nikwambie ukweli kutoka kwenye maisha yangu. Real life from my heart. My heart no. Real life it's sad life. Yaani ni kwamba mimi hapa kwa upande wa ndugu, yani labda nikwambie upande wa ndugu, kwa upande wa kikeni at least, lakini kwa kiumeni wote wamenikataa. Hakuna hata ndugu mmoja. Ndio maana mimi natumia ukoo wa mama, lakini kwa upande wa mama pia wote hawako hapa nchini, wako South Africa.
Kuanzia mjomba Chaenga, uko wakina Mbungo wale, wakina nani hawa nani mjomba nani Msaidi Maonyesho, achanika Masantula kauza nyumba akaenda South Africa, huyu mwingine huyu nani Digaga, Saidi Digaga, wote wameenda South Africa. Sasa hapa sina pa kulala, wewe ndio msaada wangu. Ninapoenda, unapoenda wewe ndio ninapoenda mimi. Do you understand what I'm talking about? Kwa hiyo nisaidie, please help me. Sina msaada zaidi ya wewe. Yaani wewe umekuwa kama Akshay Kumar ile picha ya Januari ile. Mama, mimi ndio baba yako, mimi ndio mwanao, wewe ndio baba. Please help me. Please babangu, nakuomba. Saidia masikini. Saidia masikini. Wewe hapa ya saidia. Sisi wana.
Mikazo unayo, sio nikusaidie. Sio naongozana mimi afu ndakulialia mbele huko.
Mimi sio ni swala kukaza, mimi niko vizuri. Mimi nilikuwa pale kwenye wale wachezaji walikuwa katika Feitoto, mimi ni mmoja wapo. Mimi ndio nilomfundisha Feitoto kula ugali na sukari. Mimi hapa. Mimi Usalamoni nilikuwa nakula ugali na mafenesi.
Ah wewe.
Mimi Usalamoni nilikuwa nakula ugali wa muogo mkavu. Lindi wanaita makopa, ugali wa makopa. Umepata vizuri. Tanga walikuwa wanaita ugali wa nani? Ugali wa sinya.
Unaongea sana mwanangu. Mpaka unanikata. Oya, tunaenda kuishi maisha ya kisela huko mbele.
Mi naweza kukaza.
Mikazo.
Oi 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 bana, bana, mzuko, mzuka, mzuka. Samahani Farao.
Baridi kichezeshe.
Mcheze. Shacheza bro.
Achizi.
Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai,
Karibu aisee ndugu afande.
Asante sana, nimekaribia ofisini kwako.
Sawa. Sasa ripoti ya majibu kutoka maabara inaonyesha sampuli zilizochukuliwa na sumu imegundulika, na sumu iliyogundulika mule ni chanzo cha kifo cha marehemu.
Okay.
Hivyo basi chanzo cha kifo cha marehemu ni sumu ambayo iligundulika kwenye kile chakula, kwa maana marehemu baada ya kula kile chakula chenye sumu kimempelekea kifo.
Okay.
Sasa kwa mimi naona nimemaliza, nikupe ripoti hii ili uweze kuifikisha sehemu husika,
Okay.
maana kama taasisi au kama wataalamu tumejitahidi au tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumeangalia sampuli vizuri na imani majibu yako vizuri.
Sawa sawa.
Sawa, hii hata sina shida.
Okay, sawa dokta. Tunashukuru kwa ushirikiano wako. Sawa. Na kwa maelezo zaidi tutakupigia simu ufike kituoni kwa ushirikiano zaidi.
Hilo halina shida, kuwa sisi lazima tuhakikishe nyinyi mnahakikisha usalama na sisi tunahakikisha usalama zaidi kwenye afya.
Asante sana.
Kwa hiyo tumefanya kazi vizuri na imani hata nyinyi mtaweza mkampata mhusika ambaye amesababisha hicho kitu.
Basi tuko pamoja.
Basi haina shida, ondoa shaka juu ya hilo.
Basi pamoja tu. Sawa. Kazi njema.
Asante.
Sawa.
oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, mtaani hatukai.
Oya asta midundo.
Oya, vipi baria?
Oya bado mambo hapo familia yangu. Vipi?
Nani chipa? Vipi mwanangu? Kaka ile.
Sana familia. Vipi?
Nivae vindala kwanza hapa. Vipi mwanangu?
Naona iliweza kujipigilia ndichi uongo askari wangu.
Naona umejikoki hapo tayari, uongo.
Da. Askari wangu ile guu lako mwanangu.
Sisolo pale. Ukana pa kujua mwanangu Firauni.
Baba, sikwambii, sikwambii.
Mmekuja na huyu nani huyu mwanangu? Mbona simuelewelewi mapepe kwanza mnakaa mgosi.
Mimi naitwa Mambwende bin Mandumba au Mkaburu au kwa jina lingine naitwa South Africa Mhosa.
Acha mapepe South Africa, South Africa gani unataka passport?
Mimi sina kadebe.
Emka ushore kama mbwende huyo.
Bado ng'ombe huyu mwanangu namuona. Vipi mwanangu nipangilie?
Sema nini mwanangu, mimi ndo nimefika hapa askari wako.
Sema kama unavyojua hapa nyewe tunaishi, sema hapa mtaani tunajua itikeli zizingatiwe.
Naelewa familia.
Hapa unga upo, mboga natafuta.
Masela, washikaji wauni, mimi hapa nina wazo. Umeona hii simu hii hapa hii? Simu hii hapa hii ni simu ambayo mimi nilikuwa natumia, huyu bwana anaelewa, nilikuwa natumia since day one. So Nataka tutafute mteja ili tujaribu kufix hizi siku hata 7 ya ndani ya wiki tu nini 7 days without kuomba mboga, yani bila sisi kuomba hela mboga. So tutafute mteja bro, tutafute mteja.
Tumlete tangu. Oa simu hii vipi mwanangu?
Mrudishie simu yake. Afu mbona mapepe askari wangu wewe? Wewe nakuelekezaga vipi mimi mwanangu?
Nimeacha mapepe bro, nimeacha na nimekaza.
Acha mapepe bwana, mbona kama hivyo?
Oi.
Sema tu achana naye. Kwa hiyo tunafanyaje mwanangu? Lete begi tuweke ndichi, tuingie kwenye misele yetu hapo. Sema nini?
Oa, sema tulia hapo tusikilizie, sio kufosi mboga.
Kaa nje hapo, usiingie ndichi bwana.
Asingi. Mimi nafuata vigezo na masharti na nimewaelewa.
Tulia hapo hapo.
Haina tabu. Pamoja mimi sina nyota ya mbwa ya kukanjia geti.
Poa, tuongeze tu.
Mimi wanajua wote Gongo la Mboto, Kimanzichana, wapi Kitunda.
Acha mapepe, wewe unaongea sana.
Haina tabu, baridi bro.
Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia. Oh Rabana, zaini Rabana, oh Maulana, tuepushie mabaya.
Lete simu wewe vipi bichi boy wewe? Mbona shangaa shangaa unijui au? Kaa kimya hapo wenyewe mikazo ndio unga wenyewe sasa unajua. Mimi nitawatafutiaje unga wenyewe wanaume wawili nyinyi? Sasa huu ndo unga wenyewe.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia. Oh Rabana, zaini Rabana, oh Maulana, tuepushie mabaya. Oh Rabana, tunakuomba Maulana. Oh Rabana, tuepushie na haya. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, mtaani hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa. Hizi tabu changamoto zote tunazopitia. Oh Rabana, zaini Rabana, oh Maulana, tuepushie mabaya. Oh Rabana, tunakuomba Maulana. Oh Rabana, tuepushie na haya. Oh Zai, maiti ya Zai.
Mwanangu Starboy, nimekuita hapa na jambo moja.
Ndio mama.
Tena naomba unisikie kwa makini.
Ndio.
Naongea na wewe ukiwa na akili zako timamu, naomba unisikie. Hapa nyumbani nimeona kuna marafiki zako wawili hapo mwakaribisha.
Kweli.
Je, unawafahamu hao?
Wale marafiki zangu, ule mmoja anaitwa Firauni, nilikuwa nimesoma naye.
Sio mmoja mshikaji wako. Sasa hizi dunia imebadilika, unafahamu walikotoka?
Walipotoka huko sijafahamu kama kwema au si kwema.
Sasa mimi nataka nikueleze jambo hili, na maanisha hao marafiki zako nimeona picha huko zimebandikwa, wanatafutwa. Kuna jambo wamefanya, aidha wameua au wameiba. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kukuita mwanangu Starboy. Dunia imebadilika, usimwamini kila mtu. Naomba uwaambie waondoke mara moja. Kwa wema tu, wale ni marafiki zako, waambie waondoke. Usije ukawekwa sehemu mbaya, ukaleta maaskari hapa nyumbani. Kama mimi mama yako mzazi, naomba unisikie kauli yangu, waondoke mara moja. Kama mimi sijakuzaa, waendelee kubaki.
Basi mimi nitajitahidi nifanye hivyo.
Yaani waondoke hapa, wasiwepo. Picha zao zimebandikwa, wewe hujui.
Mimi nimekuelewa, basi imeisha hiyo bi mkubwa.
Usinipe jaka la moyo bwana.
Sawa, sema wametoka mara moja.
Dunia imebadilika sasa hivi.
Wametoka mara moja, wakirudi nitawaambia waondoke.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Ndio.
Maana hata sasa tumeanza kusikia simu nyingi sana tunapigiwa kuhusu hilo jambo. Umefanya vizuri.
Ndio kiongozi.
Hata yale pia matangazo uliyobandika, watu wengi wameanza kuyasoma na wameelewa.
Sawa sawa.
Na simu nyingi sana tumeshapigiwa kuhusu hilo jambo.
Ndio.
Umefanya kazi nzuri sana Bwana Musa.
Hasa na mimi nikuhakikishie kitu kimoja kwamba nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu tuhakikishe wale waliofanya hili tukio tunawatia mbaroni.
Ndiyo. Ndiyo.
Tafanya hivyo.
Mimi nashukuru Bwana Musa.
Asante.
Umefanya kazi nzuri sana. Hata hivyo pia siwezi kukuacha hivi hivi. Lazima nikupe na chochote nauli ili kusaidie Bwana Musa.
Ndiyo kiongozi. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Hii hapo bwana itatusaidia. Sawa?
Sawa kiongozi, nimeshughulikia swala lako.
Asante. Karibu sana bwana.
Sawa. Asante.
Au umesikia Bwana Firauni, tuzungumze kitu kimoja. Kuna kitu ambacho natakiwa tuzungumze na wewe, very important. Maana yangu ni kwamba ni muhimu kuliko umuhimu wa iko kitu ambacho tunataka tuzungumze. Kwamba wazungu wanasema hivi, think twice before go. Yaani fikiria mara mbili kabla hujafanya. Bado wakaendelea kutufafanulia tena, wakasema never second chance never come twice before chance go. Yaani fikiria mara mbili kabla hujatenda. Na kabla hujatenda fikiria tena mara mbili. Sasa mimi nimefikiria mara mbili kuhusiana na mshikaji yule ambaye mwenyeji wetu sisi. Mwenyeji wetu sisi ana kitu binafsi. Iko kitu binafsi ukikifikiria hakiwezi kukuingia kwenye akili yako. Sasa tuangalie nini tunafanya ili kuepuka na hiyo dhahama, kuepuka na hii goglops.
Wewe mtabili tambi tambi au sio?
Sio tambi tambi, ni mganga ndele.
Kumbe wewe utakuwa unasema kwenda.
Wewe hapo. Poa vipi mwana?
Kwa vipi malume?
Vipi mabebe mabebe?
Sana.
Safi. Poa mwanangu, kwenye mtani jao.
Nini tena?
Kimewaka mwanangu, zesheni tu hadi saizi. Bi mkubwa kawaka.
Soropa nini?
Nisoropa mwanangu nyie. Bi mkubwa kapita mitaa kati kwenye mistimu kaona mabandiko wanted.
Teddy?
Mwanangu.
Wametubandika yani tunafanya kazi gani?
Yaani hapo mmenivuruga wanangu, naonekana ile kama nimekaribisha majambazi wanangu hapa hadi bi mkubwa hadi muda huu. Kaambiwa niwaletee begi lenu mjikatae wanangu. Hataki kuelewa chochote. Nimeshaongea naye sana, anashindwa kunielewa mwanangu.
Nani Starboy? Hebu tusaidie ndugu yangu, jua njia mbadala za kutusaidia sisi wanadamu babangu.
Da mwanangu, mimi msaada wangu nimeleta ile begi.
Oya baridi askari wangu mwanangu.
Shakuwa zesheni mwanangu.
Oya hapo mbona poa babu.
Baridi mwanangu, haina noma.
Oya kinda ponta askari.
Baridi mwanangu.
Unajua?
Hizo hapo bwana. Mimi mkubwa ndo kaleta hizi.
Sema nini star? Baridi kinda ponta hapo wenyewe.
Baridi mwanangu.
Unajua
Poa.
Bwana poa.
Wewe unaleta mapepe sana ndevu zako hizo wewe. Baridi. Poa poa.
Oh Zai, maiti ya Zai.
Halo. Njoeni jamani, nimewaona hapa, kuna mtaa nimewaona, njoeni.
Sasa hivi nimewaona hapa jamaa na nahisi na mtaa nimewaona wanaitwa wanaishi pale pale. Njoeni. Bosi, usinyime hiyo hela, nimewaona njoo wale wale kwenye picha wale, njoeni. Haya sawa sawa bosi, chapu basi. Haya sawa.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai.
Halo? Mimi nimefika hapa muda mwingi sana. Nimefika hapa, nimepita hapa mbele kuna geti hapo jeusi. Niko hapo kwenye kinjia kina uchochoro hivi na kusubiria. Yaani sasa mbona unanichanganya na wewe? Nimepotea? Mbona nimevamia mtungi wa kibwengi? Sawa. Wacha mimi nitafute bodaboda nirudi zangu.
Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai.
Habari yako?
Salama tu afande.
Kwa majina naitwa Afande Ahmadi, natoka kituo cha kati.
Ndio.
Kuna vijana tunawatafuta. Sawa, tumeambiwa umewahifadhi humo ndani.
Humu ndani? Hapana afande. Mimi nakaa na ndugu yangu tu humu ndani Mantoke. Sikai na mtumia wote, kwanza naogopa matatizo.
Sawa, hujakuona.
Mbona najua huyu mjomba, mbona anajua anapokaa, anakaa kwa mzee Kaloloma mtaa chini hapo. Huyu mjomba hapa juu anapokaa, mjomba atakuletea mimi matatizo hapa. Wewe si unajua mimi naishi na nani ndugu yangu humu ndani?
Unapajua kwa Kaloloma. Asante kwa ushirikiano wako zaidi.
Sawa.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai.
Milango ya bala migumu. Milango wafungua mpaka jitutumu.
Habari yako?
Ugeni. Mbona mchana mchana jamani? Vipi kwema? Karibuni.
Asante sana.
Niwasaidia nini?
Unaongea na Afande Ahmadi kutoka kituo cha kati.
Ndio.
Sawa. Kuna watuhumiwa tunawatafuta, tumeambiwa wanaishi humu ndani.
Humu. Kuhusu swala watuhumiwa mtakuwa mnanichanganya kwa sababu mimi tangu nami humu ndani nina wiki tu. Nitokea zangu Pemba. Chake chake. Asa nimelima karafuu zangu, ni wanashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimepata. Nikasema mimi siendi hanimuni. Mimi naenda kula bata zangu bala. Maana wanasikiaga tu kwenye TV bala bala bala. Kwa mimi ngoja nije bala. Kwa niko na mke wangu, niko na mwenzangu mimi. Labda sijui nimuite. Wabi halo? Bi halo? Halo. Hem, kuna geni.
Aga. Unai kuna wageni?
Tuna ugeni wa mchana mchana. Kwanza ndani vipi ushafanya mambo?
Kila kitu salamu aleikum. Jamani na wasalimu salamu aleikum.
Yangu anasalimu.
Bala wanahashua mume wangu bala
Tena nashua hasa, wanashua hasa.
Bala kuna shida. Bala.
Ni maswala hayo ndio yashinda kufaa kukaa Unguja.
Na dole.
Ndio tulishinda kukalia dole masala haya.
Dole kuna shida.
Huku bala imezidi.
Sasa afadhali ya bala ndo kama hivi. Bora tungeenda kukata Unguja. Unguja kuna afadhali mume wangu, hata tungekaa Durban au Victoria huko South Africa kuna afadhali. Lakini kukaa na hawa mijitu misura imewapalama kama mahindi yaliyokosa mbolea. Yachosha.
Na mashaka na huyu.
Ni masala haya ndio tulishinda kukaa zangu Unguja. Ndio tulishinda kukalia dole masala haya.
Kweli. Haya.
Tumekutana na magaziba kama haya, akasema ngoja niende bala ngafreshe nyoyo yangu bala, nakuta tena mambo kama haya tafulani.
Twakutana na hazabu.
Shida gani hiyo bala?
Bala twakutana na hazabu mume wangu. Bala kuna mahashuo kama makasia walahi.
Makubwa haya. Jamani kuna chengine?
Na mashaka na mkeo.
Wamashaka nami minkeo.
Na mashaka na mke wangu.
We mume wangu atantovuga.
Wewe vipi unataka umshike mke wangu wewe? Hii ndio sheria wapi hii?
Antovuga we. Bala
Wala heshima gani nyinyi?
kuna lana. Mume wangu bala kuna lana.
Wewe mke wa mtu kaolewa. Vipi wewe una wasiwasi na mke wangu unataka umvue kitambo? Ona ujue wewe umemuoa kwa mali ya shilingi ngapi?
Unajua nitole shilingi ngapi?
Ndio sheria za kwenu hizi bala, mbona mna adabu nyie? Huyu mke wa mtu hivyo. Hatuishi kiuni sisi kama nyinyi wa bala.
Bala kuna lana, mume wangu kuna lana. Jana kama ile
Ana vyote huyu. Wewe unataka ushike mkono wako mtoto wa kike vipi?
Tena na ule.
Wewe una chengine? Kama unataka uloge ngeni ndani tuapakulie. Uloje tayari.
Kila kitu. Kwenda mwana kwenda walaki.
Cheki una mweusi na videvu vyake.
Mweusi kabisa. Ala.
Karibuni lakini uloje huko ndani.
Bala vijitu vya bala.
Ndani na yeye mtoto wa kike ongei sana mtoto wa Kiislamu.
Acha ujinga wewe. Wewe acha ujinga.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, magetoni hatukai. Oh Zai, maiti ya Zai.
Marahaba, jambo. Sasa bwana Lama, unajua sisi tumetoka hapo bondeni kwa mama yako. Lakini hatukufanikiwa kumkuta. Ndio maana tukaamua tuje hapa, kuna habari hili tukupe ili umfikishie mama yako. Sisi kama familia tumekaa, tumejadiliana, tumeamua hivi. Lile jambo kuhusiana na mama yako mdogo tuliache kabisa. Kwa sababu tumefuatilia sana polisi, lakini mpaka leo hatuelewi kitu chochote. Kwa hiyo tunakuomba mfikishie taarifa mamako kwamba lile jambo la dada Zai tumeamua kuliacha, tumesamehe, yaani tumwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunakuomba mfikishie hizo taarifa mama yako.
Na pia hata si mama yako tukimpigia patikana. Sawa babu? Sawa.
Karibuni.
Asante baba.
Sawa. Sisi tunaenda bwana. Lakini umri unaenda na wewe. Tafuta mtu wa kukaa naye hapa.
Kwa majaliwa bwana.
Wewe mchumba, tugee vitu vyetu.
Vitu gani?
Sivyo ulivyoshika hapo.
Umo kwenye tenga hakuna hata jivamia.
Saula tuvione, usije kanyaza inzi hapa.
Kumbe mwataka vitu vyenu eh? Nyie majibaba mwataka vitu vyenu eh?
Ya.
Wala hakuna hata shida. Baba. Pumbavu nyie.
Wajinga kweli. Hata vitu vyao hapana hata nguvu, si upumbavu. Watu kama mimi ndio nawakomeshaga wale. Waache kunyanyasa wanawake, wanawake wanyanyasiki. Wanawake sio viumbe vya kuwanyanyasa. Mbwa. Kwenda sokoni. Kwenda sokoni mambo yakae vizuri. Mungu abariki. Nipate bamia na ngoma.
Bwana kaka. Naam. Mimi nakataa. Yaani unavyoniambia kwamba pale kuna mwanamke na mwanaume, aingia akilini mwangu. Mimi mwanamke mwenzangu namjua kaka. Mwanamke gani kakomaa vile?
Wewe yule wa kike na yule bwana wake
Wako wawili pale, wa kike na wa kiume. Unaponiambia yule eti wote sijui wanaume, mimi sikuelewi. Yule ni wa kike.
Kakaangu wewe ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. Yule ni mwanaume, hamna mwanamke pale. Hebu angalia kwanza. Sura yenyewe imekomaa, vidole havieleweki. Mwanamke gani upo vile?
Wewe tatizo mbishi.
Habari za hapa.
Na mjumbe?
Kio nimemkuta.
Au ulikuwa na shida na Bialo? Yupo anandanda Bialo.
Halo.
Bialo.
Abe.
Hemu kuje. Unandanda anafanya nini wewe huko? Eti ndani tu mmeona kuita kuja uji.
Haya.
Napita.
Kuna wageni walahi.
Kuna ugeni majumbe leo kama kuja kutembelea.
Na mjumbe.
Majumbe akaja kutusabahi leo.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam, kwema.
Karibu kujikalia jikiji hilo.
Asante.
Kalia vizuri eh.
Asante.
Kalia vingine vizuri eh.
Naendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Mwenzangu nimekuja kukusalimia hapa, nimekuja na vishida vyangu kidogo. Haya baba, utupishe tukao chetu.
Mna mbona kina mama eh? Sasa haina shida. Niko ndani.
Haya.
Bialo.
Halo.
Niko ndani.
Haya, mimi niko hapa nipiga story walahi.
Haya, haina shida.
Haya.
Yaani hapa mimi na wewe tutabishana mpaka kesho. Yaani hapa tutabishana mpaka kesho. Ila tu mimi ninavyokuambia, yule pale ni mwanaume. Pale hakuna mwanamke. Mimi kwanza mwanamke mwenzangu namjua. Umesikia? Mwanamke mwenzangu mimi namjua, ile sauti tu. Vile vidole sijui kufanya fanya hivi, yale mapozi tu, mazuga. Pale hakuna mwanamke, wale wote ni wanaume kaka.
Mimi
Mbona unakuwa mbishi wewe?
wewe dada, wewe mwanaume anafanya hivi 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 kama wanachambana, mwanaume gani? Maneno kibao. Huwa la ulojo. Nini sasa? Wewe dada wewe.
Yaani nyinyi ndio mnachukuaga magunia. Haki ya Mungu, nyinyi ndio mnachukuaga magunia. Yaani kwa staili hiyo kaka, wewe utakuja kumchukua mwanaume mwenzako. Yaani akishavaa lile dera, akishabandika kucha, akishavaa wigi, wewe utachanganyika utasema huyu mwanamke nimweke ndani, kumbe janaume mwenzako. Yule ni mwanaume.
Kwa hiyo umeamua kunitusi.
Sio nakutusi kakangu.
Mimi kubeba mizoga? Mimi kubeba mizoga? Dadangu naanza kunitusi.
Nilipata ujio wako, taarifa zako aliniambia mumeo. Sasa nikaona sio vibaya sana, nikaja kukusalimu na kuja kukuarifu pale kuna kikundi tunaanzisha, kikundi kile cha wamama.
Kale.
Kilishaanza sasa, tunaamua na wewe tukujumuishe na mwenzetu.
Kwa kuna kikundi la wanawake lipo kwa ajili ya kusaidiana kwenye shida na raha.
Ni kikundi kizuri cha kusaidiana, kama ukiwa na matatizo tunafarijiana, kwa hiyo hakina ubaya sana.
Mashallah, mashallah, Mungu awabariki. Kumbe bana kuna ushirikiano kama kwetu.
Sasa mimi nilikuwa nasemaje, tumekuandika kule.
Labeka.
Sasa mumeo ameniambia, afu akuniambia we ni jina lako nani? Sasa ndio maana nikaja kukuuliza mwenyewe nipate jina lako ili nikafanye kule nini kuambia na wenzangu ili tukuandike.
Watatu mimi naye kwangu.
Naomba unitajie.
Kutajie. Naitwa Mambwende bin Mandugu. Naitwa Alo. Alo. Alo binti Kashilifa. Alo binti Kashilifa Mukostabala.
Basi usijali.
Njia panda Kelepe kule.
Basi usijali, sisi kule tutakushirikisha, tutakuwa pamoja na viali tu mume wako ameshakuja kuniambia ujio wako, wala usijali.
Ndio tunapika wala twapika.
Usijali, nishashiba mimi.
Tena leo nina mchemsho wa kambale.
Asante, mimi mwenzio vitu kama hivyo siviwezi. Si unajua huko kwetu vitu kama hivyo hatulagi.
Amani.
Mimi nikuache, msalimiege jamani na.
Haina tabu. Nimpikia jipesa na vijingisi basi wadahi anajilamba huko ndani.
Haya, usisahau bwana kufika.
Siwezi kukosa wadahi kwenye hili.
Karibu sana bwana.
Haina tabu, uongozi na uheshimu.
Haya, basi utaniambiliaga na yeye.
Haina tabu.
Haya.
Haya. Tujitahidi. Walahi.
Wewe Firauni. Firauni, njoo.
Wewe kaondoka.
Kaondoka hao. Umesikia? Haya, wewe kichokutoa hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mjumbe kwenda kusema kwamba wewe unaishi na mkeo. Wewe unaishi na mkeo hapa?
Bora. Kuona nkoromea ona niambia.
Mimi nakwambia
Wewe usinitolee namba babu, usione kisa nimevaa kanzu. Unanielewa akili zangu.
Firauni, yani mimi mwenyewe mamba mpaka mamba namba.
Sasa wote ingia kwenye mji watu ni mitatu bila kukutana na serikali na uongozi. Mimi sienda kwa mjumbe nikipata vipi chumba hichi?
Sawa na wewe inakuwaje unaenda kujitambulisha kwa mjumbe kwa una mke mimi mwanamke?
Na kana nani hapa sasa?
Unaishi na Mambwende.
Na kana nani?
Mambwende.
Mbona mjumbe hajamwambia kama Mambwende?
Mwanangu hizo pigo mimi sizipenda wala nini. Lakini fresh utalipwa na Mungu. Kama sijakulipa mimi Mungu ndiye atakulipa.
Oya, acha mapepe hajafika mbali huyo.
Kweli.
Chukua kitu ingiza ndani.
Kweli baba.
Oh, Zai, maiti ya Zai.
Bwana mjumbe, mi kama nilivyokuambia, kusema swala pale kuna mtu na mke wake, mimi hicho kitu mimi nakataa. Yaani nakataa kabisa, nakataa. Pale hakuna mtu na mke wake, pale wote ni wanaume. Eh? Mwanamke gani kakomaa vile? Mwanamke kakomaa, sura imekomaa. Hiyo mikono nakwambia utafikiri Govinda. Miguu kama anacheza mieleka. Asa angalia hiyo manyoya. Yaani miguuni kajaa manyoya utafikiri sokwe. Mwanamke gani anakuwa vile? Mimi nakataa mjumbe.
Tatizo lako wewe una haraka. Wewe subiri, mimi nitalifanyia uchunguzi, hasa kama manyoya. Yale manyoya wale wana uasili wa Uarabu, ndio maana wale wana manyoya.
Mjumbe, mjumbe. Hapo kwenye Waarabu hapo uniongopee kitu. Kwa sababu mimi naangalia kabisa sizoni zao kila siku. Hakuna mwanamke wa Kiarabu ana minywele kama vile. Eh? Mwanamke gani ana minywele kama vile?
Sasa utakuwa na uthibitisho gani kama wale wanaume na wewe umeanza kuwachunguza lini jamani? Ndio maana nimekwambia wewe subiri, acha haraka. Hilo nitalifuatilia mimi kwa kina.
Wewe fuatilia mjumbe. Mimi mwenzako nina wasiwasi. Moyo wangu umejaa wasiwasi. Wale wanaume watupu kwani wanalala chumba kimoja? Eh? Watakuwa sio watu wazuri wale mjumbe, wale sio watu wazuri. Watakuja kusababisha balaa hapa kijijini kwetu, tutafutane.
Mimi nitafuatilia, nimekwambia. Nyinyi msiwe na shida ya kuongea au ndio mmeanza tena maneno ya umbea. Subirini, mimi nitawafuatilia kwa kina, hilo tatizo nitalimaliza.
Sawa? Kama umeamua hivyo mimi nakuachia wewe. Yaani hapa kila kitu nakuachia wewe, sasa umalize wewe kama wewe.
Sawa, mimi nitalifuatilia.
Hamna shida.
Oh, Zai,
Semeni ukweli kuhusu kifo changu.
Abe, wakabe naam.
Tafuteni simu. Ndio ina ukweli wote.
maiti ya Zai. Oh, Zai, umeacha kizaizai. Oh, Zai, maiti ya Zai. Oh, Zai, magetoni ya Ukai.
Westa boy.
Boa boy.
Toka hapa.
Njoo tuge mali zetu wewe, mbona kama hivyo sasa?
Sisi ndo wanaume wewe.
Oya, tuletee goli letu mwanao, tushatolea habari kama hizo.
Mama yangu leo yangu. Viatu vyangu. Viatu.
Oh, Zai, maiti ya Zai. Oh, Zai, umeacha kizaizai.
Odi. Wapo. Yaani leo ndio utawaona mama mjumbe.
Wameenda wapi? Mbona sijaelewa? Mbona watoki?
Odi. Au umetuona umekimbia?
Yaani hao wanawatafuta na shida nao.
Wenyewe. Asisikiza mama mjumbe. Hapa inavyoonekana sasa itakuwa hawa. Tuondoke ila baadaye turudi. Hawa wapo.
Lazima nirudi tena maana nawatafuta sana na shida nao.
Hawa yani tuondoke baadaye tunarudi.
Na shida nao.
Tunarudi.
Oh, Zai, maiti ya Zai.
Mjomba, unajua kuna jambo ambalo linasumbua sana akili yangu. Nimejitahidi mara kadhaa kulipotezea lakini nimeshindwa. Unajua juzi katika mihangaiko yangu nilikutana na mtu amefanana na marehemu Dazai. Samahani. Zai.
Nini?
Wewe si Zai?
Oya sikia. Mi sio Zai. Mimi sitwi Zai. Mimi naitwa Mina. Sijui unanipata bro? Alafu acha hizo itikeli za kushobokea shobokea watu. Sijui unanipata eh?
Sasa kila nikichanganua katika akili yangu naona sipate hata jibu. Kwa sababu amefanana sana na marehemu Dazai. Tena sana. Imenishangaza kiukweli, imenishangaza. Nimepigwa na butwaa nikaona muangalia tu.
Unajua fika mjomba, wewe na Zai mmeshare mama, lakini baba ni tofauti, na ili ndio lilileta tafaruku Kati ya dada yangu na baba yake Zai. Ilipelekea baba yake Zai alikuwa anataka kuwachukua watoto wote wawili akawalee yeye, lakini bado hilo lilikuwa gumu. Ikapelekea mpaka kutuma shangazi yake Zai aje aibe mtoto mmoja ili akamlee. Wakina Zai mjomba wamezaliwa wawili. Inawezekana mjomba huyo uliyemuona akawa pacha wake.
Mapacha?
Ndiyo mjomba. Na hata hivyo mjomba, dada yangu alishanipa onyo kuwa hili jambo libaki siri kama nilivyokuambia hapo. Sawa mjomba.
Mjomba, nimekuelewa. Na ndio maana nilikuwa naumiza sana kichwa kwa sababu haiwezekani nimuone mtu amefanana complete na dadangu Zai.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai.
We nini, acha mapepe. Sasa mapepe ya nini? Toka hapo nje basi. Na kwa kama mtoto wa kike anajamba jamba mwanangu.
Sio mtoto wa kike mwanangu, si unajua masuala ya kukaa ndani. Unaweza kushangaa nyungu amekuja kikamtihani.
Nini sasa, nini sasa, nini sasa?
Mlango uko wapi? Nauliza mlango, mlango mama.
Ah, tulia vipi sasa? Acha mapepe. Mimi nimekuleta simu yako na unaleta mapepe na utakimbia ndani vipi sasa bali?
Hello. Lome.
Mimi waleta simu yenu hapa, sitaki shobo na nyie msinijue.
Mwenyeji wako mpaka mwenyeji wako mgeni wako.
Shika simu hiyo eh.
Imeshika.
Ndio hivyo imeisha hiyo au vipi?
Vipi wewe?
Safi.
Mimi simuelewi huyu vipi huyu?
Kaza.
Kaza. Maiti nimekata.
Maiti iko wapi?
Wewe mimi sio maiti.
Ay baka, wewe assistant mimi.
Sema mimi nitakuletea hapo depo zako, mimi nakuangaliaga baharia wewe.
Samahani. Samahani.
Hadi mtoto wa kike anakushinda anakuambia una mapepe wewe vipi baharia wewe?
Sani, mbele baadaye mimi nakaza.
Jishikilie, tujikatae.
Oh Zai, maiti ya Zai. Oh Zai, umeacha kizaizai.
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Wewe si ndio unaniua? Unachofanya wewe uogope ni nini? Wewe si ndio uliyeniua? Kinachokufanya uogope ni nini? Kinachokufanya uniogope ni nini?
Maila, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie. Yaani kuna muda natukiwa na vitu vya ajabu ajabu, ila najua sababu ni hicho kitu.
Kitu gani?
Maila, mimi ndo nimehusika na kifo cha Zai,
Hey. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaiona ya Firauni.
na mimi ndio nimemwekea sumu kwenye chips wakati anaenda huko kwa bwana wake.
Kwa sababu gani?
Maila, mimi Zai nilikuwa nampenda sana, lakini cha ajabu Zai alikuwa malaya. Sikuweza kuvumilia na vitu vyake.
Wewe ungejua ndugu zake wanavyohangaika kumtafuta Zai. Yaani Zai kila sehemu ni gumzo. Wengine Zai hajafa, wengine sijui Zai anaonekana. Kumbe ukweli unao wewe ndio umemuua Zai. I can't believe my nose jamani.
Maila, Zai mimi nilikuwa nampenda. Kwa hiyo vitu alivyofanya, yani
Kwa hiyo baada ya kumuua Zai na unajua kabisa kwamba ndugu zake huko wanahangaika, wewe umeamuaje sasa hivi? Unaenda kujisalimisha au? Shabani, mimi nafikiri sijawahi kukuita kwangu hata siku moja. Lakini ukiona mpaka nimekuita hivi basi na jambo muhimu la kuzungumza na wewe. Unajua Zai alikuwa rafiki yangu. Na moja kati ya watu ambao wamesononeshwa sana na kifo cha Zai, mimi pia ni mmoja wapo.
Kifo cha Zai kijiji kizima wamesononeka. Na sisi kama familia tulikaa chini na kuamua tukumwachia Mwenyezi Mungu. Sasa unanichanganya unapotaka kufufua habari ambazo zilishapitwa na wakati wake. Hebu kuna nini basi niweke wazi.
Unaliacha jambo ambalo lina ushahidi ndani yake.
Ngoja nikwambie kitu. Nahitaji kukusaidia kitu kama utojali. Kifo cha Zai kuna mtu amesababisha.
Hivi una uhakika ni jambo unaloelekeza mimi hapa?
Ndio maana nimekuita hapa. Unafikiri mimi naweza kukutoa kwenu nije hapa nije kukuambia habari ambazo sina uhakika nazo?
Basi sawa, lakini nitaupataje ushahidi wa kujua kwamba huyu mtu kwamba kahusika na kifo cha dada yangu?
Okay. Tafuta simu ya Zai ambayo alikuwa akiitumia kabla ya kifo chake. Utapata ushahidi tosha kuhusiana na ile niliyokuambia.
Maiti ya Zai,
Shika tu hapa ndugu yangu simu. Labda tukwambie tu ukweli. Kwenye hiyo simu ndo kuna kila kitu, kuna ushahidi wote juu ya kifo cha mpenzi wangu mimi na ndugu yako wewe ambaye anaitwa Zai. Mimi hapa najiona nimemkosea sana Zai.
Pole sana. Poleni sana ndugu zangu.
Oh.
Kuomba usilie.
Sawa.
Mimi na imani kabisa ambako umefika hapa kwamba hujahusika na tukio hili la uuaji. Hivyo basi mimi naomba tu simu niipeleke mahali husika ili mradi tujue tunampataje huyo muuaji.
Haina tabu, haina tabu baba.
Basi sawa, usilie basi.
Inaniuma.
Usilie.
Mimi roho yangu nyepesi, ukimwagia maji inayayuka. Inayayuka baba. Sasa hivi nitampata wapi kama yule? Hebu nitabasamu kama lile. Ameondoka.
maiti ya Zai, oh Zai, umeacha kizaizai.
Afande, mimi naamini kwamba kwenye simu ndo kuna ushahidi wa kila kitu kuhusiana na kifo cha dadangu Zai. Kuanzia jina mpaka mahali alipo huyo mtu.
Una uhakika vitu vyote viko?
Na uhakika afande. Pia password yake ni
Maiti ya Zai, oh Zai, umeacha kizaizai.
Hiyo ni password yako.
Naam afande.
Okay, sawa. Naomba nipe masaa 5.
Basi sawa afande, tunakutegemea.
Asante kwa ushirikiano wako.
Maiti ya Zai, oh Zai, umeacha kizaizai. Oh Zai, maiti ya Zai, oh Zai, magetoni hatukai.
Safi, kwema.
Karibuni.
Asante. Kwa majina naitwa Afande Amadi, natokea kituo cha kati. Sawa. Unatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Kwa maelezo zaidi unahitajika kituoni.
Kama shida matatizo binadamu tumeumbiwa, sawa, hizi tabu changamoto zote tunazopitia. Oh Rabana, zaidi Rabana, oh Maulana, tuepushie mabaya. Oh Rabana, tunakuomba Maulana, oh Rabana, tuepushie na haya.